Na shule ya msingi ya wavulana ya Kolanya katika kaunti ya Busia iko hatarini baada ya baadhi ya madarasa kupata nyufa na hivyo kuhatarisha maisha ya wanafunzi shuleni. Nancy Gichuhi na taarifa hiyo.
Shule ya msingi ya wavulana ya Kolanya katika kaunti ya Busia ni baadhi ya shule ambazo ziliathiriwa na mafuriko, hasa madarasa ya chekechea na madarasa ya chini kama vile gredi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Madarasa haya yamepata ufa ambayo inaonyesha dalili ya kuporomoka wakati wowote. Hali hii imewatia hofu wazazi wa eneo hili na hivyo wanatoa wito kwa serikali ya kaunti wakitaka madarasa haya yabomolewe ili yasije yakawadhuru watoto wao wakiwa shuleni. Mwalimu mkuu wa shule hii Daktari Sapuke Karoli anaomba serikali ya kaunti kufanya ukarabati kwa madarasa na vyoo.
Nilipofika shuleni humu, japo niliona ya kwamba ni shule kubwa, lakini mijengo yake ni ile mijengo ya kitambo sana. These are the structures built at the start of this school, that is in 1953, meaning that most of these structures were built by the sponsors, that's the Salvation Army. Today, when you look at the structures, they are really, really in a pathetic state. The administration
Wazazi wa eneo la Busia wanaiomba serikali ya kaunti kuzingatia suala hilo ili kuhakikishia usalama wa wanafunzi wao wakiwa shuleni. Nikiripotia runinga ya Tandao, langu jina ni Nancy Gichuhi.